Story ni za Rootsy Rootsy kutoka Amaica Media, Amaica Entertainment. Yaman, Amaica Radio pia iko pale, Amaica TV we are here. How are you doing, Massive and Crew? Wiki ingine tena tunapatana siku kama ya leo. Leo ni tarehe 8 mwezi ni wa 6, bado siku kama 2-3 hivi World Cup iko inakaa. Hii World Cup inafaa niwapigie story venye kalianza, si ndio? Lazima hiyo siku yenye World Cup itakuwa inaanza, hiyo siku yenye watakuwa wacheza game ya kwanza, takam to go through tuone ni timu ngapi zimeenda, ni timu gani iliingia bahati mbaya, ni timu gani imeachwa nje. Najua wengi mmezipata through sports, lakini wasee wa story za Roots tutapiga hizo story juu bado ni Risto. Yaman, yaman, back in our country vitu zina happen rapidly, zingine yani za huzuni. Kicheki venye watu hii wamekuwa tu on strike sahii. Kumekuwa na wild strike mpaka gava ishatoa ka half time kanaitwa ni peer influence half time, yani hiyo peer pressure inaitwa peer pressure half time. Walimu wanala watoto waende nyumbani watulie, na kama mwalimu halao watoto wenyewe wanajialao. Fani kuna nisigome rama si, ni mazee walimu wanafunzi wanagoma wakati wazazi wamekam Parents Day. Mimi naona hiyo ndio strike mzuri, yani watoto wagome mbele ya wazazi wao. Yani hiyo video ilikuwa na bamba, wazazi walikuwa wanaicheki live the way it is being done. Alafu najua kuna ngoma fulani ni wimbo I remember tukiwa shule we used to sing it, hamua hasara mzazi atalipa. So imagine wewe uko kwa hiyo, wewe ni parent, alafu unasikia watoto wanaamua hivyo, hamua hasara mzazi. Na sasa hiyo wewe mzazi unajua unanga do una noma, but nili like watoto kama wanaweza strike mbele ya wazazi wao. Sasa kila mzazi anaona mtoto wangu ni ule. Chanzo cha hiyo strike hata haikuniingia juu walianza kwa kuchoma shule nini, gari ya sijui ya maji ya nini ya county ilikuwa hapo. Yaani sasa strike za shule haziko ile kuna kitu ya maana watoto wanataka. Ndio hiyo ukiangalia Slumeti pia wameenda wanadai water shortage. Ila jana nilikuwa naongea na King Chris kutoka pale Joyland, ule mzee ananiambia hizi vitu zote ni political. Hizi vitu zote ni political. Huenda side kuna mtu mwenye anataka mtu mwingine side yake ionekane haifanyi kazi. Huenda hata ni opposition inataka serikali ionekane haifanyi kazi. Vitu kama hizo. Unaelewa? Ama huenda hata ni serikali yenyewe inafanya ili ndio kuna vitu ipitishe bila sisi our awareness. Tumebonga story ya moto kwa story zetu mingi sana. Tabaki tuache hapo. Maze kasa kama kuna kitu ina grow chini ya maji kukua ngori Kenya ni matatu culture. The matatu industry. By the way, sahii haziitwi matatu, zinaitwa manganya. Manganya. Kama unajua historia ya nganya, wacha nikupe historia kidogo. Unaona hii manganya kabla zikam zilikuwa tu just a minibus, na to board from stage to stage you could pay 3 shillings. Matatu 3 bob. Hizi basi zikianza ilikuwa unalipa shilingi 3 unapelekwa to your destination. Yani hakukuwa na fare ati nini. So from that zikaadapt the name matatu. The name matatu inatokana kwa ile action ya kulipa 3 shillings, 3 bob, matatu, matatu. Kwenda town ngapi? Matatu. So hizo commuting buses zikaitwa matatu. So zikaingia kwa barabara, zikaanza kuserve, zikaserve. Ikafika let's say 90s, mid 90s, that is 96, 95 hapo 96. The matatu industry ikaadapt manyanga. Yani ile matatu ulikuwa unaiona Sasa wase wakaanza kukuja na mtu ana buy matatu yake, lakini anaichorachora, anaipeka, anaipatia ma stickers. Hata stickers zilikuwa zamani, hiyo time ilikuwa tu ni kuchora na kuipea jina kama Kimoma, Kinyonyi, vitu kama hizo. So imegrow kutoka matatu ikakuwa nini? Manyanga. Unaona? Ikagrow, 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 ikafika mahali generation ikatoka kutoka kwa manyanga, unaona, ikakuja kwa ma3. Ma3 this time around hii industry ujue ina grow, ndio ichange hizi majina, jina yake bado imeretain kama the Matatu Association, hiyo iko ni jina yao, lakini sasa kwa ground sisi ndio huwa tuna change hizi majina kulingana na season. So wakati huo zinakuja zinaitwa ma3, zimeshika kushika. Tunaongelea ma3 ni nyakati ya kina Limousine za namba 9, Roots and Culture ya Umo, Roots ya Dandora, mnakumbuka hizo time. Coast pia walikuwa na ma3, nimezisahau mingi, kuna mpaka moja ilianguka kwa maji kitambo sana. Coast 96 walikuwa mbele sana na matatu culture. So kutoka kwa ma3 hapo sasa tumeingia early 2000, tukikuja tunamaliza 2000 tukarudi sasa kwa manganya. Na manganya zimekuja sasa hii time yenye digital iko mbele sana, gari inakaa ikiwa set na TV, gari iko na manini ma solar system huko juu, gari iko mpaka na DSTV. Yani gari ni kamin plane, ni kama ndege ya ardhi. Unaona, matatu industry imeemploy wase wengi sana. Juu utapata nganya moja, sasa inaitwa nganya, nganya moja main stage shimo. Shimo, nikisema shimo ni mali ina park kwa esto na mali ina park tao. For example, tuseme gari inatoka tao to Shinyalu. So ukifika Shinyalu utapata iko na shimo, ukifika tao pali ina park pia iko na shimo yake, yani hiyo ndio base yake. So watu ambao wanaijaza tao wameandikwa kazi, watu ambao wanaijaza kwa store wameandikwa kazi. Gari yenyewe iko na dere, sawa, madere wanaweza kuwa watu wawili, lakini sema dere ni mmoja. Wakati sasa manganya zina take scene, zinaongeza kuemploy wasee, unaona? Wakati manganya zinaanza kukam in nyakati ya kina Ferrari, Ferrari ya Boru, hizo ndio gari zili na limousine ya namba 9, hizo ndio gari nakumbuka zilileta change sana. Vile nimekuwa nikikushow kwa create employment, matatu industry ime create employment kubwa sana. Kuna zile matatu zina operate na sacco, vitu kama seme City Shuttle, Super Metro, for example Super Metro, vitu kama Msamaria. Unaona hao wote wako kwa hiyo sacco wameandikwa sababu ya hiyo matatu. Hiyo sacco iko na manini, yani iko na wase wengi, ni hiyo matatu imeandikwa. Ukitaja matatu Kenya, yani for transportation, bila matatu Kenya tuna go down. Kila time wanapo strike, national disaster. Wakati the matatu industry huwa ina strike, kuna kuwaga national disaster. Tunapenda wasama, tuna value kazi zao sana sana. Yani kwa society yetu the matatu industry ina play a major role hata kwa uchumi yetu. Jondo ana make sure kwamba tumeenda job safely, tumerudi home safely. Unaona? Lakini hakuna kizuri ambacho hukosa dosari. Kama kuna area iko so chaotic, kama kuna mahali kuna disturbance, kama kuna mahali kuna unease, ni kwa hiyo industry ama hiyo sekta ya nini, ya matatu. Kuna time ya Michuki alikuwa na propose ya kwamba makonkodi wote Wakuwe wanapitia shule, wana graduate, ndiye anapatiwa license ya kuhudumu kama utigo, kama makanga wa gari. Kama sivyo, hafai kabisa kuwa kwa ile gari. Michuki alikamina akaleta mpaka uniform, sare rasmi za nini? Za kazi. Michuki alikamini mpaka akaleta, unajua kitambo matri zilikuwa zinajaa, unajaa hadi unaweza suffocate huko ndani na no one cares. Ilikuwa unatoka ushukia hapa Malemba, unaanza kutokea Malava ndio utashukia Malemba. Yaani unaanza kuchokea mbali ndio upita wase wote. Nashukuru Michuki alisaidia pakubwa saizi. Hiyo Nissan sasa mnasemaga inabeba 20, ilikuwa inabeba kama 32. Nissan yenye si inabebwa na 14. Kuna saa unapatanga kamejaka wako wase 20 na mna complain. Nissan ilikuwa inabeba wase kama 32. Hapo mbele mapassengers wanne na dere. Hii kiti hapa mbele wase kama 7. Konkodi mwenyewe alikuwa na hang tu kwa nje hadi anaweza jishikilia huko nyuma. Unaona? So kama kuna chaos yenyewe, matatu industry imekuwa na chaos. Unaona? Last week kuna visanga zime happen kwangu hazikunifurahisha. Last week kisanga cha kwanza, kuna makanga anaonekana kwenye video kwa gari anamnyeshea kijana makonde mazito mazito mangumi, sababu kijana amefeli kumpatia enough money. Si lazima umpige, simamisha gari na umshukishe. Yule conductor anavaa yule kijana, yule kijana ni mdogo. Mpaka naona kuna jamaa mmoja anamwambia mwache, mwache, mwache. Ni sawa. Kama mtu amekataa kulipa gari ama ako na pesa kidogo, simamisha tu gari na ashuke. Vita ni ya nini? So same week kuna kijana wa shule pia ako Thika Road mazee, ni Otaringa ama Thika, ilikuwa ni Thika Road, Otaringa ni kesi ingine. Huyo kijana makanga wanamsukuma kutoka kwa gari ambaye iko kwa highway nje. Kijana sasa tunaongea amededi, anasukumwa kwa sababu ya kutokuwa na fare. Na kwa hiyo gari hakuna mtu amejali, kila mtu amenyamaza tu, hata hakuna mzee anaweza sema wacha tuchangie kijana shilingi 50 peke yake. Sawa, kila ndovu na pembe yake, sikatai, lakini kuna mahali tu pa kusaidia. Unaona, huyu ni kijana amevaa kwanza rasmi kishule amevaa, yani ukimcheki ni uniform amepigilia mpaka kwa na sweta na nini na kabaga. Anaweza kuwa amepoteza fare, anaweza kuwa amekula fare. Ni lazima tu asukumwe nje ya gari ambayo inasonga. Ni lazima tu asukumwe nje ya gari inasonga. Haifai hivyo majabu. Sasa already hapo tukapoteza kijana tu kukosa fare, kukosa shilingi 50 peke yake. Hiyo ni Thika Road. Hiyo ni bado tu last week. Hatujamaliza hiyo story, bado tuko last week. Sasa kuna hizi mastingo madere wanafanya kwa barabara. Yaani dere anapoingia kwa shimo anakuja ana mastingo zake fulani. Hizi stingo Nairobi wanaziita nyoka. Nyoka, gari inaenda hivi vwa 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 vwa. Sasa kwa hizi manganya hauwezi kuja tu ubebe kama huna pararira, hauna mataa, sauti ya muziki na boom, na umeweka manyoka, yani unakaa mkidunyoka. Ni ngumu sana kubeba sababu mayut wanataka hizo. Mayut wanataka hizo. So kwa hizo harakati za kufanya mastyle, alafu kuna nyingine tu kutwerk. Kutwerk ni zile gari ina bounce, ina bounce hivi. Umebeba abiria unataka wa bounceishe bounceishe. Unaona? So kwa hiyo harakati last week peke yake tumeangusha gari ngapi? Mbili. Mbili. Minibus mbili zimeenda chini. Na watu zaidi ya 7 wamededi. Sababu tu ya nini? Mastingo.
Hizi stingo ni mzuri, lakini si mzuri kwa sababu zile unabeba maabiria. Chukua basi lako, enda mahali wewe unajua unaweza fanya nyoka zako, nyoka zako, bas. Lakini ikifika mahali unajaribu kitu ambao hujui, okay, hata unaijua. Nao wale madereva wanafanya hizi manyoka ni baadhi ya wale madereva professional kule Nairobi. Unajua Nairobi ama matatu industry, gari mpya huwa haipeani kwa dereva mgeni, sawa? Yaani sasa hii nikiingia Nairobi na minibus yangu kali, dereva wa kwanza nafaa kutafuta ni dereva anaitwa Leni. Leni ndiye anaendesha mood nadhani. Leni anaendesha mood, yeah. Kuna Kinara, kuna Mose. Unaona, hao ni baadhi ya wale madereva wakali Nairobi. Yaani ukiingia Nairobi na gari yako brandi, unataka irudishe do very quickly, hauwezi pea dereva mgeni. Unakuja na dereva mwenye amekuwa pale kwa ile gari, kwa hiyo barabara, na amekuwa na gari kali. Gari kali inapewa dereva mkali na makanga mkali. Sasa hao madereva wamekuwa na uzoefu pale Nairobi, wamejua zile njia. Sasa hata hawa kuanza kufanya hizi manyoka kwa barabara huwa wanafeel kama they can do it. Lakini sasa kufikia jana, Kinara mwenyewe, huyo dereva nakwambia Kinara, anainua mikono juu anasema hapana, imetosha. Leni pia anajaribu anasema ya kwamba tumejenga matatu industry for long. Tumeijenga for long. Why do we want to put it down? Why do we want to put matatu culture down? Matatu culture imeacha kukua a culture ya Kenya, imeanza kukua kama game ya watoto wadogo, yani ama kasiris ka watoto, kasiris ka watoto wa shule. Sikatai, mayouth ndio watoto wa shule sana sana ndio wanapenda hizi manganya. Lakini sasa dereva na makanga mnawasikia wakikwambia tuak una tuak, wakisema nyoka una nyoka. Wanafunzi huwa wana control hizi mini buses pakubwa hata kuliko traffic police. Wakati wamebeba mayouth, youth akisema wewe acha dereva twende, dereva pia anaongeza gia. Who should listen to who? Abiria ndiye anafaa kusikiza dereva ama dereva anafaa kusikiza abiria? Sawa, kwa upande wangu naona tunafaa tusikilizane, lakini kwa issue of overspeeding na kudo stunts, hizi manyoka zinaitwa stand kwenye highway. Alafu mnajua highway za Kenya si precious, ni tu barabara kidogo kidogo uko kwa mtaro. Tuangalie pale tunafanya hizi vitu. Tumebuild culture yetu ya matatu. Matatu imetoka far. Nimekuambia tumetoka far tukiitwa nini? Matatu. Tukiwa nalipa shilingi 3. Tumekuja kwa matri, manganya, manyanga. Say tuko level whereby even others country kitu kama US, yani mlami anaweza toka majuu kuja kuona the matatu culture. Walami wanatoka foreign countries, wase wa TZ, yani mtu anafurahia kuja kubebwa na matatu yenye iko sawa na disco, na matatu yenye inakaa kandege. Sawa, tufurahie, tufurahie, lakini tusiangushe. Juzi kuna pod nilikwambia NTSA walienda kotini na kesi yao imekuwa ya kwamba lazima hizi graffiti zitoke kwa matatu, matatu ipunguze loud music, makonkode wavae nguo rasmi, pia madere. Hiyo ni kitu ilikuwa kotini na National NTSA walishinda hiyo kesi. Upande wangu mimi naona itakuwa sawa, sababu tumeingisha ujeuri kwa mboka, tumeingisha ujeuri kwa mboka. Sasa tukikuwa discipline pia ni poa. At the end of the day, sisi tunataka tu kutoka point A to point B. Mziki Watu wako nazo kwa manyumba. Lights, disco lights tuko nazo kwa manyumba. Sawa, sikatai kupimp gari, ipimp, lakini tubebe tu kama maabiria. Tutoe point A to point B. Unacheki gari inaanguka last Outer Ring Road, ndio itoke stage, ndio isitoke stage. Yani dereva amekaa na madem hapo mbele na wanakunywa, alafu kuna kuanga na kitu wanakunywa tei, si maji ama juice. Then kuna kitu ingine funny, hizo minibus mwanaume hawezi kaa hapo mbele. Mwanaume akaingi hapo mbele, seti wanaogopa, huwa wafiki bei. Ukipata mwanaume mwenye anafunguliwa pale mbele, one ni rafiki ya dereva, rafiki wa dereva kufa kupona. Two, pale mbele unalipa kama VIP. Kama gari ni 100 utalipa 200, niyo pesa huwa wanapea dereva hapo hizo viti. Na pale mbele inabeba watu wangapi? Wawili tu. Gari kama mood hapo mbele, so hakuna cha kubeba, ni DJ ndiye ana mix. Wametengeneza DJ box. Hiyo ni gari, si klabu. Sasa hii gari yenye inadunda ikitoka, nakwambia kuna dem hapa na ameflows na tei mazee, na kwanza yeye ndio alidedi vibaya juu ange survive, lakini gari yani alikuwa vile gari lilienda kuvota nilimrusha nje. Ange survive ndio, lakini ile gari lilikuja tena ikafanya nini? Ikamlalia. Sasa unacheki dere wetu kwanza ako under influence, ako anavuta bangi, clearly ni pombe alikuwa anakunywa. Siwezi sijua kama alikuwa ashavuta ama after hiyo video tena alivuta. Najua tuwezi jua behind the cinema. So ndio akitoka tao matavu mapararira, huja mwangu already pale mbele wanaenda wakikunywa. Unanielewa? Amebeba mademu wawili pale mbele, wote wanakunywa tei. So kila trip dereva anaendanga hivi, akwangi na dem same. Kuna dem anakwanga tu amengoja pale kwa stage, gari iko wapi? Yaani kuna tu mademu anakanga tu hapo mbele. Alafu kuna mademu wale pia wako sijui ni desperate ama ndio kenye wanapendwa kubebwa tu hapo mbele. Kama hajakaa kwa dereva, anakaa hapo kwa konkodi. Okay, hiyo ni raha yao. Hiyo siwezi ingililia story zao. Lakini tusimix maisha ya wasee na pleasure ama na leisure. Tusimix hizo. Juu Kadere akitoka tao already anaonyesha tu kwanza yeye mwenyewe ako matei. Ni unabeba wasee na pale unaenda tu hapa, unaenda ni town service. So ufikishe wasee store, ingia kwa klabu unataka, kunywa venye unataka, acha msee mwingine aendelee na job. Tunakuamini ndio tumekupatia hii gari. We ndio leni tumekupatia hii gari. We ni kinara. Pia wewe cheza na maisha yetu safe. So kwa hiyo clip nilikuwa na cheki the man, huyo dereva wa hiyo gari yenye lidunda akiwa amepiga picha kwa bed ya Mama Lucy Hospital na amesema yeye ni warrior. But, na kuna msichana pia alikuwa analia, anamwambia unajisifu wewe ni warrior, kwa hiyo kitanda yako ni umeua watu more than 7, watu wamededi juu yako, kuna mtu hata hakuwa na mtoi. Huyo sister alilia vibaya, anasema the only brother he had, the only graduate in their family amededi. Sawa, ajali haina kinga, lakini si ya kujitakia kama hii. Kuna time ya kufanya stand iko, inalingana tu umebeba nani. Beba watoto unataka ufanye nao stand. At the end of the day ni wewe unaenda kulaumiwa, si ya watoto. So vile tunabonga saa hizi, weekend ilikuwa majonzi sana. Tumepoteza maisha. Yani viujinga viujinga. Unaona kama mtoto mwenye anasukumwa nje ya gari hajalipa fare, hiyo gari iko na wasee hivi. Yaani hakuna hata msema anasema huyu ni mtoto wa shule, wacha tumuongezee chuani. Hata konkodi mwenyewe, mtoto wa shule hata akikataa kulipa yani unacheza chini. Mtoto wa shule sio kufukuza. Ukiona amekataa kulipa Na amekatalia kulipa tu 50 na amesimama hajakalia kiti. Wacha na mtoto aende. Elewa ya kwamba hiyo 50 hata pengine alikuwa anataka kule lunch. Elewa tu vitu ndogo kama hizo. Huyu ni mtoto wa shule, sita anafanya kazi mahali. Na hata era ya Moi, mtoto wa shule hakuwa analipa matatu. As long as wewe ni scout, umepiga juu chini gwanda ya scout, wewe ni nini? Wewe ni student, hauko unalipa nini? Gari. Hata nakumbuka when we used to play under 12 tukiwa na stay Githurai, coaches wetu walikuwa wamemake that hatulipi gari yoyote within Githu as long as umedunga kifootballer. Umenielewa? Makoches wetu pale Githu, hiyo ni ligi ya Maisa, Mathare Youth Sport Association, walikuwa wameweka juu wale makonkodi, baadhi yao wako na matimu, baadhi yao ni mafootballer. Hao makonkodi ndio kuja kuona hizi magames. Sasa walikuwa wameambiwa under 14 kurudi chini hafai kulipa gari. That is, anaenda tao, anaenda Kahawa, anaenda Thika. Hapo tulikuwa Githurai. As long as uko Githurai na umedunga kispoti, Concord yako anakuuliza fare. Kenya angekwambia tu nisimamia mtu akae. Najua vitu zilichange sana. Joto watoto wenyewe walikosa respect along the way. Watoto wa shule pia wamekosa manners along the way. Vitu zimechange sana, ndio kwa sababu unacheki hata lazima utapay. But pushing him out, simamisha tu gari, shukisha huyu jamaa ashuke, kuliko kumsukuma ni kama gunia ya mahindi. Nacheki. So ni fiti tukiregulate hooliganism kwa barabara. Ni fiti sana. Nimekuwa nikibongea hizi story hapa, kuna time nilikuja nikabonga, but ni fiti tukiregulate hooliganism kwa barabara. Vile Michuki alikuwa anasema kama itatupasa kwenda shuleni tukue makanga itakuwa ni sawa. Unaona kama hiyo gari ilianguka hadi makanga mwenyewe alidedi. Unaona? Alafu ndio sababu budake analia sana, anaanza kusema ya kwamba serikali imenyamaza na hizi vitu zinaendelea. Yeye mwenyewe kama mzazi aliwahi shauri mtoto wake ya kwamba hiyo kazi ni riski? Hapana. Sasa ile pesa inaingia, wazazi tunakuanga tu mtoto wangu anafanya kazi until sasa zile anaumia. Unaona? Sasa zile ako kwa ni watchman kwa supermarket. Kuna like a story last week, wasee wali raid supermarket wakapata kijana analala ndani mmoja. Sasa ni kama walimdhulumu kiasi. Sasa mzazi wa huyu kijana akaanza complain, iweaje supermarket mzima inalindwa tu na mtu mmoja analala ndani? Lakini wakati alikuwa anapewaga pesa huko unaendanga complain, mbona mnalipa mzee pesa na anafanya kazi peke yake? Mnangoja when disaster isha strike ndio mnaanza kuongea tu, oh, gava. Kuna vitu zingine hata tuhitaji gava. One, I don't enter in a loud matatu. Mi mwenyewe hutembea na my earphones na headphones. I have my own music. Sasa mimi kitu ya kwanza ni heri nipande ile gari iko na wazee, hata kama itaenda slow, lakini nisiingie kwa loud music. Unapata msichana na kamtoto kadogo anangoja tu mood, then anakaa speaker tu ndo hii hapa. Speaker yenyewe ni mid range. Mid range imekewa volume ni kama iko kwa matanga, na uko na mtoi, hiyo eardrum ya mtoto itakuwa fiti kweli? Zingine hata ni sisi wenyewe tunajiweka kwenye death trap. Sisi wenyewe ndio tunajiweka kwa hizi death trap. Tukishapanda gari tunaanza command dere aanze kutufanyia mastingo, dere nyoka nyoka, ndio nyoka inawauma. Zingine tuna blame tu madereva for bure, zingine tuna blame serikali bure. Serikali ikishaingia mnasema vijana wetu wanakosa kazi. Baada ya Michuki kuleta hiyo enforcement ya nini ya matatu zipigwe yellow line, matatu zikuwe wavae ma costume zao za wera fiti. Wakati wa election ilipofika, Kibaki alirudishia mayouth freedom juu alitaka kura za wana nini matatu association. Ikakuwa wacheni vijana wachore matatu, wacheni vijana wapige mboka. So wakati tunataka kura tunawacha vitu zinakuwa loose.
Na zikishakuwa loose, tunaanza kujiblame tena, ama tunaanza kurushiana mafinga. Nyi wenyewe hata mnaona tu vile gari inakaa. Hii si gari ya kubeba abiria. Hii ni gari inafaa ikuwe cultural show huko. Hii ni gari inafaa iende exhibition ya magari, si ya kubeba abiria. Lakini hapo ndio Wakenya mnataka. Hapo ndio Wakenya. Unaona vile Mood ililaunchiwa, Mood ilicelebratiwa ni kama Kenya imewin something. Yani Mood, it was funny. In Japan, a school inakaa chini kuunda gari kutoka scratch hadi ikue body. In Kenya tunasherekea a fabricated car bus. Yani gari imeenda ikapigwa panel beating, imepimpiwa. Tuna celebrate ni kama tumeunda gari. Mbaya hii. Mbaya hii. Matatu industry inazidi kudunda na inadunda vibaya sana. Na kwa hii era yenye wasee wananunua magari, people will prefer to buy their own cars. Juu sasa gari ni cheap, 200 uko na gari, unaachana na story ya nini? Ya matatu. Kuna estate matatu hata hazifanyi job wakile. Kuna estate matatu inabeba watu watatu. Unaona? Lakini sasa ile estate imejaa masafara, ndio matatu inavuna sana. Na hapo ndio penye wenyewe pia wametupa mbao, sijui wamepata nini comfortable kwa matatu. We should change our ways. Tusipoteze wasee kwa barabara tu hivi mazi. Sababu mtu anaenda home alafu ati nyoka, nyoka, stunts ziachwe. Lakini vizuri nilikuwa nasikia wale madereva msee kama Leni, sijui kama they were meaning Kinara. So I don't know if they were meaning, because how ndio magwiji wa mastunts. Hao ndio wanaleta hizi. Nimekwambia Nairobi, hata hapa Kakamega ama hata Kisumu, hauwezi leta gari yako brandi na dereva mgeni na makanga mgeni ati wapige shughuli. Hiyo gari hati inaweza chomwa. Sawa, lazima uchukue yule dereva amekuwa pale na yule makanga amekuwa pale. Hao ndio watakuletea biz. Na sasa hao ndio ubaya, ndio wanaua wa nini wasee kwa barabara. Yaman. Massive and crew. Itabaki tu mi hii story ni iachie hapo, itulie hapo hivyo. Kenye tu nilikuwa jaribu kukushow kama we ni dere, kama we ni konkodi maze, to value life zetu na life yenye tumebeba. Hii life tumebeba, kuna life mingi zina depend tu kwa hiyo life umebeba. Kuna life mingi zina depend tu kwa life yako. So tusichukulie tu mzaha ni stunt kwa barabara hivi na hivi, then tunamwaga life chini. Ni piti sana. Juu hata watu hawajazikwa, hii kitu ina happen over the weekend. Outer Ring, ni Outer Ring, Outer Ring Road. Kama si Outer Ring ni Racecourse, lakini Outer Ring Road. Ni fiti na gava pia mazi iache kulalisha juu hizi ma 3 huwa zinalipanga tu magava kufanya hizi vitu kwa stage. Unapata gari moja iko na makonkodi kama ngapi? Kama 100. So you wonder, wote wanafanya nini kwa hii gari? Wengine wamekaa juu, wengine wamehang kwa madirisha, wametoa miguu nje. Kwani gari ina celebratiwa daily? Hata si mayouth tunajiaibisha. Naitwa One Rootsman, cameraman ni Fortune, Amaica Media, that's where we come from. Remember kutufuata kwenye social media handle zetu zote. Yaman. Tupatane kesho, same time, same place. Blessed.